Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon.
Wale Buza Dadi hapo anapasuka ujue. Alafu la mimi naenda kumpasua nyumbani kwake kule. Yaani kule nyumbani kwake kule pale nitakumpiga kule kumgaragaza, nitamtoa ulimi kama socks ya lefa. Nyinyi mtakuja kuamini. Mtaona. Yaani yule kitu nitakachokuja kumfanyia na yule Pestawe yule, kama hajafanyiwa sabu dakika saa ya 20 yule, mtakuja kuniambia, kwa sababu Yanga sasa hivi tayari kama mbogo aliyojiluia. Yaani sisi alokuwa mbele yetu sisi fumu, yani tuna hasira sasa hivi. Kwa sababu hili kundi sisi lilikuwa jeupe sana sisi kufuzu. Ushaelewa? Kwa hiyo nina uhakika nafasi bado ipo. Na sasa hivi mchezo uliokuwa mbele yetu kama takuwa sijakosea ni tarehe 16 tunacheza na Mtibwa. Mtibwa huyo huko aliko ajiandae tu, kama sheria ya ligi inaruhusu kucheza wachezaji 22 wacheze tu 22 ili mradi watupatie sisi game challenge kidogo kujiweka sawa, kwa sababu hii ni mechi ambayo tunaenda kujiweka sawa ili tukacheze na Medeama. Kwa hiyo kama sheria itaruhusu wacheze wachezaji 22 alafu sisi tucheze 8 tu, tufanye mazoezi ya Baba Isha Bwege, ile imepigwa kwa Diala, imerudishwa kwa Yao, imerudishwa kwa Maxi Nzengeli, imerudishwa kwa Pacome Mwamba. Pacome mpaka sasa hivi ana magoli 3 sijui 4, yani mwamba kuliko mwamba wengine yoyote. Yule mwingine simuona amedanganywa akasema paka bleach na utakuwa kama Pacome. Dade kakigeuka huku nyonga frigisi maini zote zinahamia huko kwa kurudi issue, watu wanapita humu msebleni. Pacome Pacome tu mzee.
Tuzungumze ratiba ya mwezi Desemba Young Africans. Baada ya kuweza kucheza na Medeama tarehe 8, tarehe 16 mnacheza na Mtibwa Sugar. Tarehe 20 mnarudiana na Medeama. Tarehe 22 mnasafiri mnafuata Tabora United. Tarehe 26 mnacheza na Kagera Sugar, mnawafuata. Tarehe 29 mnacheza na Mashujaa mkiwa nyumbani. Hii ratiba kwenu mnaionaje wana Yanga?
Hii ratiba kwetu sisi kwanza ni mzuri. Kwa sababu gani nasema mzuri? Hii kwenye ratiba sisi Yanga au TFF walishasemaga kwamba Yanga tumewasahau kwenye kuwapangia misimu miwili iliyopita hiyo. Umeona? Walishatusahau sisi mpaka kutupangia. Sasa ukiangalia hiyo ratiba hapo inatuambia kwamba tunacheza tarehe 20, tunacheza na tarehe 22. Tarehe 20 ambayo sisi tunacheza Taifa, tarehe 22 tunacheza Tabora. Umeona? Ukiangalia hapa kuna siku moja tu ya kujiandaa, na siku moja hiyo inatakiwa kwamba sisi baada ya dakika tukishamaliza tarehe 20 inatakiwa tuondoke kwenda wapi? Tabora. Hii ratiba haiko sawa. Ila kwa kwetu sisi ni mzuri. Hata hao wakituambia sisi tucheze kila siku, sisi tunacheza mzee. Yaani si watu watuambie kila muda tunaupiga mwingi. Kwa sababu gani? Kitu anachotaka kukifanya sasa hivi kututaka kutoa mchezoni, lakini sisi hawezi kutoa mchezoni. Yaani sisi chuma shaka kwenye reli ile. Yaani sisi hata mkituambia tucheze kila muda. Yaani wale makolo wale Azamu sijui Namungo waungane waunde timu moja. Wakipata hata goli la offside, sisi tunawapa tu kombe basi. Waungane wote wacheze 22. Na ratiba iwe hivyo hivyo, tucheze kila siku kila siku. Wakipata hata goli la offside, basi tuwape tu kombe. Na kwa tena sisi Yanga tuna timu. Yaani waungane tu. Kwa sababu hiyo ratiba ukiangalia sasa, wewe mimi nacheza tarehe 22 na tarehe 20. Tarehe 20 mechi ambayo unacheza kimataifa. Mechi ambayo ya kuheshimisha taifa hili. Mechi ambazo mama alikuwa anatia mizigo kutu challenge sisi kwenye hii michuano ili tufanye vizuri. Hakuna timu ambayo imefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kama Yanga. Yanga amecheza fainali ya Kafu. Ndugu zetu miaka 7 walikuwa wanalukaluka, wanaenda tu kule kwenda kusalimia, wanaenda Uturuki kuongeza sijui nani, wanarudi hapa, hakuna alichokifanya. Ila sisi kwenye miaka hii tumeona kabisa tumefika mpaka fainali. Leo hii unakuja kupangia kwamba Yanga anacheza tarehe 20 na tarehe 22. Tunasafiri saa ngapi? Timu inapumzika saa ngapi? Tunaenda hotelini saa ngapi? Tunafanya mazoezi saa ngapi? Hii haiko sawa. Bado
Lakini nyinyi si mna kikosi kipana mnasema?
sisi hata tukachezea angani, hata tucheze kila muda. Yaani sisi hata tukachezea angani kule Bunju, sisi tunashinda, tuseme yoyote, hata kwenye majaluba, sisi tutashinda tu. Kama wamepanga wao tucheze tarehe 20 na tarehe 22, sawa tutacheza. Na waiache hivyo hivyo. Wakibadilisha wanatuogopa. Yaani hiyo ratiba umeona tarehe 20 na tarehe 22 hiyo, wakibadilisha hiyo wanatuogopa. Waiache hivyo hivyo. Na nakwambia tunabeba pointi zote za raundi hii. Zote tunazibeba. Tunazifumbata kifumboni hapa, tunatulia zetu kileleni. Mwakani tarehe 8 mwezi wa 4 tunakutana na Madunduka. Tulikuwa tunaomba mapema hawa kabisa, hawa waanze kujiandaa kabisa. Mapema wajiandae kisaikolojia, kwa sababu mechi iliyopita ilikuwa tarehe 5 tumewapiga 5.
Tarehe 5 ilikuwa tarehe 5 goli 5. Mechi inayokuja tarehe 8 mwezi wa 4. Mechi iliyopita shoot on target zilikuwepo 8. 5 zimeingia kambani, 3 tumezikosa. Kwa hiyo hizi tunaenda kuzitumia tarehe 8. Shoot on target zote 8 zinaenda kambani. Wacheze 22. Tutapasua tu. Hawa na timu sasa hivi si ya kututisha. Kwanza sasa hivi tuna enjoy. Unaona hata tunavonenepa mashabiki wa Yanga. Tuna timu bora, tuna timu imara.
Sawa sawa. Azam tunaona hivi sasa wako kileleni, wanaongoza ligi. Unawapa salamu gani Azam?
Siku zote unajua lazima kule kileleni kama mwenye nyumba hayupo kuna watu lazima waende kule wakafage fagie, fanye usafi, wapatikane walinzi. Kwa hiyo wale Azam wale lamba lamba wale si kazi yao kuuza ice cream. Na yule ndugu yetu ambaye amepotea yule Chitemo sasa shiba yule tunamjua yule, tukumbushane nza Sadiki sasa shiba chakula kingi kwa yule Chitemo yule. Mwache tu apapatike papatike, sisi tukija pale tunaingia kama wale wanaume family wa pisha njia pisha njia pisha njia, wanaume tunaingia. Kwa hiyo wale acha wakae tu. Kwanza wanaongoza kwa michezo, waongozi kwa nani bwana? Wanaongoza kwa michezo tu, wamenizidi michezo ndio maana wamekaa kileleni. Mimi sasa hivi na enjoy. Wewe unaona hata ninavyoongea mimi sina pressure yoyote, na relax, timu yangu ina iko vizuri. Si yani sina pressure yoyote, sio ndugu zetu tu akitoa sare basi wanaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe, wanashikiana mabakola, sijui tumtaki nani. Sasa tuko hivyo sasa hivi. Tuna enjoy sasa hivi, tunatukunja nne tu mwanzo mwisho. Akija yote si mbele yetu kwenye ligi, kwa sababu si kwenye ligi tushamaliza tayari. Hatuna mpinzani kwenye ligi. Umeona?
Feisal tayari ameshakwisha kufikisha bao 7, amemfikia Stephane Aziz Ki. Unadhani moto ambao alitoka nao Young Africans ndio ameuhamishia ndani ya Azam na anawapa tafsiri gani huyu Feisal?
Ujue si pale pale ule Chitemo ndo star ujue. Pale Azam pale ndo star yule Chitemo. Kwa hiyo sasa mimi sitaki tukutaja hata hilo jina lenyewe kwanza. Kwa sababu huyu bwana alitufanyia figisu figisu sana sisi za kutaka tusicheze finali, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukacheza finali. Na yeye mwenyewe ndio maana anasema Chitemo kwa sababu gani? Simuona hapo anavyopiga muda. Muda akacheza finali ndo Mzanzibari peke yake aliocheza finali ya kafu. Muda asili. Akafuata na nani huyu nani ndugu yangu mwingine, ndo walocheza finali ya Wazanzibari. Sasa yule pale mwache tu yule kama yule yuko huko ametangulia tu, wenye njia tunakuja. Hao wanatufagilia tu sisi. Yaani sasa hivi njia iko safi. Sababu nishampiga goli 3. Yaani wote wanaopapatika papatika mimi nishawapasua. Azamu nimempasua. Jana alikuwa anacheza na ndugu yake kama pipa na mfuniko. Kulikuwa kuna magoli 8 pale. Yaani yule mmoja nimemfunga goli 5, Azam nimemfunga goli 3, goli 8 zile zilikuwa zinacheza cheza jana pale zinaluka luka tu. Umeona? Kwa hiyo acha tu aluke luke, ndio kuiva kwa maharage. Nimeona Zaka Zakazi kafurahi sana kumfunga yule 2-1. Wakati mimi nimempasua goli 3 na huyo Zaka Zakazi nimempasua goli 3. Umeona? Kwa hiyo acha tu aluke luke. Mwisho wa siku mimi nitakuja kukaa kileleni. Na nikishakaa mimi ndio basi tena.
Una kitu gani cha kumwambia Feisal Salum baada ya kuweza kuwasha moto na ashakwisha kumfikia Stephane Aziz Ki?
Na timu alioenda kwanza haina pressure. Yaani huwezi kukuta mshabiki wa Azam sasa hivi anasema oh sijui nani kacheza vibaya sijui Azam. Timu alienda haina pressure. Timu yenyewe imeenda kule yani kama zile timu za China zile za kwenda kustaafia, tunaenda kule kwa sababu kustaafu. Sababu Azam wao hawana issue za makombe wao hawazijui. Wagombani kombe. Azam wamekuja kutangaza ngano, wamekuja kutangaza ice cream, kalanga, sijui ukwaju. Ndio biashara yao walikuja kuifanya. Sio timu ya kusema kupata ubingwa. Umeona? Wamekuja kwa sababu gani nakwambia hivyo? Unajua Azam wangekuwa wametulia, hii nafasi ya Simba ndio wangechukua wao. Sababu Simba si umeona anavyosuasua. Simba sasa hivi wanakula ugali na ngano, ugali na kachumbari, ugali na bamia na nini, karoti. Ndio litakiwa na muda wa Azam sasa kufanya makubwa kuwapindua Simba. Sababu Simba amepotea, mimi nakwambia. Simba muda mwingine anashindia ni ile tu kwamba ile timu kubwa, timu ya kongwe ndio wanachoshindia wao. Umeona? Kwa timu pinzani hizi timu ndogo ndogo zinakuwa zinaogopa kwamba huyu alishamfunga Galali huyu. Huyu bwana alishamfunga ganani huyu. Si unajua ile. Kwa hiyo wanashindiaga ile pressure tu. Lakini Azam kama wangesema kwamba sisi ndio tunaamua kutia nguvu kabisa hivi, Azam ndio kwa anatia challenge ya kushika nafasi ya pili pale. Yaani msimu uko unamaliza Azam pale nafasi ya pili, nafasi ya nne ndio tunamtupa Simba. Alafu nafasi ya tatu anakuja kwa Singida. Lakini hawa wanaluka luka tu, wanadema dema, hawaeleweki yani. Wana kama vile wanacheza kama wamefungwa mawe. Simba mbovu tu mjue nyie. Yaani Simba mbovu, simuona siku ilivyomgaragaza kama mimi mboga ya familia nilimshika mkono mmoja hivi wa kushoto, nikamwona mpiga vibao kama mwanangu, bu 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 vibao vitano. Yaani zingeongezeka dakika 10 pale ingetokea zama nyingine ambayo haijawahi kutokea. Lakini watu wakasema tu jamani nyie msisahau mpira dakika 90, hawa wenyewe ndugu zenu hawa. Japo kwamba mmewapita mwaka mmoja lakini ndugu zenu msiwadhalilishe. Hawa wana familia hawa. Hawa mtaani wakiendoko sasa hivi watakuwa wanatembea wamevaa maski huku wasijulikane kama wachezaji wa Simba. Umeona? Kwa hiyo tulivyodhalilisha vile, nitakiwa ile option waitumie ile Azam. Azam wangekomaa ile mechi isipelekwe mbele. Umeona? Wangekomaa vile vile mechi isipelekwe mbele. Ina maana wale kupona pasuka tena na Azam. Si umeona na ndugu zangu Namungo, Namungo mimi timu ya mama ile. Kwa hiyo na support. Si umeona tulichowafanyia pale Uhuru.
Ulimi unaambiwa kama socks ya refa, wanahangaika wao. Chama muda wote wanaomba juisi zile za Waarabu, wakaambia hapa hamna. Goli moja unaambiwa kurudisha imekupumbinde. Nyie Simba mbovu.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.